Vitu vyote hivi, GPA kubwa hivi. Ah, hii sio fair kweli yani. Ah, mwaka wa pili sasa. Niko mtaani sielewi. GPA nasoma. Sina hata kazi. Au Mungu. Ah, brother, ni wewe. Si tulimaliza wote kaka. Sasa imekuwaje umepata kazi haraka hivi baba?
Kwanza sijui nimekusahau.
Mimi unikumbuki?
Nimekusahau.
Unikumbuki mimi nilikuwa nakaa na wewe kabisa darasani nini?
Mimi?
Nifanyie mpango nipate kazi mwanangu.
Mimi na wewe.
Sielewi.
Tumekaa darasani.
Ukumbuki? Ukumbuki mwanangu hata tulikuwa tunaenda chepo kuomba pamoja.
Mimi?
Eh.
Mimi na wewe.
Ukumbuki nilikuwa nanena na kwa lugha kabisa rika. Eh?
Hey.
Hem, toka kwanza, toka.
Kaka.
Kuna shida gani? Vipi kakaangu? Mbona kama unamfokea mwenzio? Shida ni nini? Mafaili unakupa umemaliza? Hujamaliza sasa mbona unamfokea mwenzio? Kuna tatizo gani? Nisimsikize kwa nini? Mbona hivi ni vyeti? Una shida gani?
Ache zake bwana. Ah, na wewe
Madam, huyu hapa nimemaliza naye. Nimemkuta hapa tayari ana kazi kumbe ofisini kwako.
Wewe subiri.
Hataki hata kunifanyia connection nipate kazi.
Umesoma chuo gani? Mimi sijasoma Tanzania, unasoma.
Almost.
Mimi nimesoma Oxford, unaona niambia.
Subiri kwanza, subiri, kaa chini.
Ah, hii dunia jamani. Tusome musti, tumesoma musti.
Kwa nini unamfanyia mwenzako hivi?
Kai atoke.
Wewe ulikuja ukaomba kazi. Ah ah, usifanye wewe. Sasa ni kwamba kazi Kijana, utaondoka.
Kaka, nisaidie bwana wangu. Ukumbuke wote chuo.
Utaondoka.
Only God, yeah.
SamwelG.
Sun B on the beat.
Maisha yamebeba mengi, mengine mazito, vigumu kujua. Kesho ni kitendawili, hatima ya mtu wezi kutambua. Ni kweli leo hawezi, yupo chini ana senti hata mia, kama bado anapumua. Mungu sasumani, ipo siku atatoboa. So tusiishi kama wanyama, tupendane, tusigombane. Sote tumezaliwa na mama, sa kwa nini tusibebane? Mana kesho ni fumbo, hakuna ajuae nini kitatokea. Tusipigane fimbo, bora tuonyane, sote ni familia. Tusinyanyasane na kutengana kwa sababu ya pesa. Hatujui kesho ya Mungu mengi, mali zinakwisha. Bora tubebane, ukiwa nacho mpe asiye nacho. Haujui kesho, huenda naye atakuwa na vizuri. Kutengana ni vizuri kupendana, so vizuri kusemana, bora hata kombe. Maana kesho yetu anaijua Mungu tu. Kupendana ni wajibu kila mtu, tusiishi kama vile mbwa mwitu. Tupendane, tubebane, duniani tulikuja bila kitu, mavumbini tutarudi watupu. Tuishi vyema bila kutenga watu, tusigombane, hey, hey, ah, hey. Tutendeane mema, sio mabaya, tuishi na watu vyema, maana hatujui kesho. Tusirudishane nyuma, tubebane, sote tufike salama, maana hatujui kesho. Tutendeane mema, sio mabaya, tuishi na watu vyema, maana hatujui kesho. Tusirudishane nyuma, tubebane, sote tufike salama, maana hatujui kesho.
Hivi maisha ni nini? Labda ni safari, na dereva ni nani? Kituoni wapi? Ama tuseme ni foleni, wa kwanza ni nani? Haya maisha kama ligi, maana hayatabiriki. Unayemwona masikini kesho anakuajiri, unayemwona hakufai kesho anakuthamini. Maisha, maisha, oh, oh, yeah.
Kama riziki ni mafungu, langu linapangwa. Kumbuka sote ni wa Mungu, kwa wakati twapata. Ae, bado muda wangu wa kuinuliwa, usiniumize. Ukinitangulia kufanikiwa, unikumbuke. Bado muda wangu wa kuinuliwa, usiniumize. Ukinitangulia kufanikiwa, unikumbuke.
Tutendeane mema, sio mabaya, tuishi na watu vyema, maana hatujui kesho.
Mema, oh, oh, oh.
Tusirudishane nyuma, tubebane, sote tufike salama, maana hatujui kesho.
Tupendane, yeah. Tubebane mema,
Tutendeane mema, sio mabaya, tuishi na watu vyema, hatujui kesho.
oh, oh. Mana, oh, oh, yeah.
Tusirudishane nyuma, tubebane, sote tufike salama, maana hatujui kesho.
Tupendane, yeah. Hatujui kesho.
Mixboy.
Mwingine anaweza akapata kazi mapema, akapata maisha mapema. Tutendeane mema. Ukimwona mwenzako yuko chini, mtendee mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Sasa tutendeane mema, hebu nipe buku mbili hapo. Amina. Aya, asante.